Makocha wawili mahiri ambao waliwahi kuinoa klabu ya Young Africans wameshitushwa na kiwango cha beki wa timu ya taifa ya Tanzania Ibrahim Hamad Bacca kwenye michuano ya AFCON na wameshangaa kuona kwa nini bado beki huyo anacheza ligi ya ndani. Mmoja wa makocha hao ni yule Mbelgiji anayeinua timu ya taifa ya Gambia kwenye michuano ya AFCON, Tom Saintfiet, ambaye katika wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania amemwelewa zaidi Ibrahim Hamad Bacca kwenye eneo la ulinzi na kutabiri kwamba muda wote star huyo atapata ofa kwenda Ulaya kwa vile ameonyesha utofauti mkubwa licha ya matokeo ya timu hiyo kutokuwa mazuri. Saintfiet aliwahi kukinoa kikosi cha Young Africans mwaka 2012 kwa muda mfupi sana. Amefunguka na kusema kuwa Ibrahim Hamad Bacca ni beki anayecheza vizuri ndani ya uwanja katika dakika 90 zote na kwamba kiwango chake kinastahili awe anajiunga na Stars akitokea klabu kubwa Ulaya au nje ya Afrika. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza kocha Mbelgiji Tom Saintfiet: "Nilikuwa na hesabu wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania. Nilipofika kwa yule mwenye jezi namba 4 nilishangaa kuona anacheza Yanga. Na iheshimu Yanga ni klabu kubwa Tanzania na timu yangu ya zamani, lakini huyo beki anatakiwa kucheza nje ya Tanzania hata Ulaya. Ana tachi nzuri ya mpira, lakini muda wote akili yake iko uwanjani kuzuia. Angalia anavyoteleza kuzuia mipira. Ni beki wa kisasa kabisa ambaye klabu nyingi zingependa kuwa naye." Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza mwalimu Tom Saintfiet kuhusiana na beki huyo kutokea visiwani Zanzibar, Ibrahim Hamad Bacca. Wakati kocha Saintfiet akiyasema hayo, kocha Mzambia George Lwandamina ambaye kwa sasa anainua klabu ya Zesco amesema kuwa Bacca kucheza na Yanga ni suala la bahati kubwa kwa klabu hiyo. Lwandamina alifunguka kuwa kama beki huyo angeweza kusimama vyema na mshambuliaji wa taifa la Zambia Patson Daka kwenye mchezo ulioweza kumalizika, basi mshambuliaji huyo asingeweza kusawazisha lile goli kirahisi namna ile. Nukuu, ni beki ambaye mshambuliaji yeyote hawezi kuwa huru kufanya kazi kwa akili yake. Makocha wengi wanapenda kufanya kazi na mabeki wa aina hii. Ni bahati sana kwamba bado yupo Yanga, lakini alitakiwa kuwa Ulaya. Nimemwangalia anatumia miguu yote vizuri, ni faida kubwa kwa beki wa kati, hasa anapokuwa mzuri kuruka na kutumia miguu yote, inamfanya kuwa tayari kutoa msaada kwa pande zote za pembeni. Mwisho wa nukuu kutoka kwa kocha Lwandamina ambaye aliwahi kukiongoza kikosi cha Young Africans kuanzia mwaka 2016 mpaka 2018. Kumbuka tu kuwa huu ni msimu wa pili kwa Ibrahim Hamad Bacca ambaye amejiunga na kikosi cha Young Africans akitokea KMKM ya kule visiwani Zanzibar. Mchezaji huyu amekuwa tegemeo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars licha ya kwamba imekuwa na matokeo ya kusuasua baada ya kupoteza mechi dhidi ya Morocco na kutoa sare dhidi ya Zambia. Ebana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nikuombe tu usiache kusubscribe.